Juzi imetokea ajali mbaya sana pale karibia na mti mmoja. Lakini dereva tumemkuta anaendesha gari ya watalii na klasi E. Leseni ya kubebea ya kuendeshea maroli, yeye anabeba abiria. Kwa hiyo nilichokigundua, magari mengi yanayoendeshwa na watalii hawana sifa za kuendesha magari ya abiria. Wengi wamechukuana tu kama ndugu, ili mradi ana klasi D na nini. Ukikutana nao njiani ukamwambia naomba leseni yangu iko kwa tajiri. Si muda mrefu nakaa na wamiliki niwaambie, dereva yoyote tutakayemkutana naye njiani amebeba watalii hana leseni, mmiliki pamoja na dereva watakaa mahabusu. Kwa sababu tunachotaka tujue hawa madereva wana sifa za kunaniza kubeba abiria au tumeokotana tu kwamba mtoto wa shangazi wa mjomba twende. Halafu kuna watu walio na sifa kama nyinyi mliohitimu mmenyimwa nafasi hizo za kuendesha. Aidha, hao wamiliki wapelekeni taarifa kama najua madereva wake wanaosafirisha watalii hawana sifa za daraja C au C plane, wawarudishe darasani. Nje ya pale magari watapaki. Kwa sababu nitakuwa na vituo vya ukaguzi, tutakuwa nacho hapo maji ya chai, tukitoka tutakuwa na kituo cha ukaguzi Makuyuni, tukitoka tukizidi mbele kidogo pale Karatu tutakuwa na sehemu ya ukaguzi. Na barabara ya kwenda Namanga Ngaramtoni ya juu tutakuwa na sehemu ya ukaguzi. Kwa hiyo hawezi wakapenya hilo eneo. Akikamatwa huku maji ya chai anaingia mjini hana sifa. Anashusha abiria wake pale Mount Meru Hotel au wapi. Gari lake tunaenda nalo kituoni pamoja na yeye mahabusu. Alafu tutamuita mmiliki kwa nini ameajiri mtu ambaye hana sifa. Kwa serikali hii hatuna mchezo. Kila mmoja atimize wajibu. Na kama watu wana sifa waajiriwe. Kama hawana sifa basi hatuwezi tukabebana. Mwisho wa siku linapotokea unaambiwa ulikuwa ukagui.